Nimeiona, nimeiona faida ya kushuka chini. Nimeiona, nimeiona, nimeiona faida ya kushuka chini. Nimeiona, sasa nafurahia matunda ya unyenyekevu mbele zake Mungu. Sasa nafurahia matunda ya unyenyekevu mbele zake Mungu. Nimeiona, nimeiona faida ya kushuka chini. Nimeiona, nimeiona, nimeiona faida ya kushuka chini. Nimeiona, sasa nafurahia matunda ya unyenyekevu mbele zake Mungu. Sasa nafurahia matunda ya unyenyekevu mbele zake Mungu.
Usinishangae kuinuliwa hivi na Mungu wa mbinguni. Usinishangae kuinuliwa hivi na Mungu wa mbinguni.
Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu kufungua baraka zangu. Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu kafungua baraka zangu. Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
Usinishangae kuinuliwa hivi na Mungu wa mbinguni. Usinishangae kuinuliwa hivi na Mungu wa mbinguni.
Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu kufungua baraka zangu. Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu kufungua baraka zangu. Kwa sababu nilikubali kushuka chini, ndio chanzo Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nimeiona, nimeiona faida ya kushuka chini. Nimeiona, nimeiona, nimeiona faida ya kushuka chini. Nimeiona, sasa nafurahia matunda ya unyenyekevu mbele zake Mungu. Sasa nafurahia matunda ya unyenyekevu mbele zake Mungu.
Ukiniona nina amani, ni Yesu amesababisha amani yangu.
Jamani, mimi nina amani.
Yes.
My prayer this morning, God.
Mandarabakante robros.
Way, God.
Yere braka baba bakante roma. Shekera braka rama mama.
Oh, yeah.
Yere lo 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 pa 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 karo lo bosa. Minda rababa kanta robro roma mama. Yere lo lo broko lo bibi kara mama mama. Yere lo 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 bibi bibi karo lo mama mama ka. Yere lo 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 shakarama. We give you praise, God. We give you praise, oh God of glory.
Rabroshete matara.
Rababababababakaterememimi. Minda robrakaro lo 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 pakara mama. Yero lo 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 bi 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 koro lo mami mi mi. Minda rabrakante rebrakalo lo bos.
Yeah. Nashangazwa.
Yes, akaroboko.
Nashangazwa Yesu. Nashangazwa Yesu.
Yere rebebebe kala baba.
Nashangazwa.
Minda rika la baba kate robrokoloma.
Rabakashata rabrosete.
Nashangazwa.
Rimama makashete rebokosete.
Nashangazwa.
Manta rabakashata rabakosete.
Yeah.
God, your God in heaven, your God on us, oh God.
Yeah. Yesu.
Mante rebosete
Rabababababakadara.
Yesu.
rebokoshata. Ribrosete.
Yere lo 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 baba shakara mama.
Rabakasata rabakasete.
Yeah.
Yere lo brakariko lo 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 sikarama.
Jesus, we magnify your name. Jesus, we glorify your name.
Wewe ni iko ambaye ni iko.
Jesus. Inua mikono yako katika uwepo wa Bwana.
Lift up your hands in the presence of God.
Eh.
Endelea kuomba hapo uliposimama.
Continue praying where you're standing.
Endelea kuomba hapo uliposimama.
Continue to pray where you're standing.
Rabakante robraka baba. Uwezo wa Mungu katika nyumba hii asubuhi ya leo.
The power of God is in this house this morning.
Uwepo wa Mungu katika nyumba hii siku ya leo. Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Iko nguvu asubuhi ya leo ya kufungua waliofungwa.
There is mighty power to set free the captives.
Mikono yako juu.
Everybody lift up your hands to God.
Nasema mikono yako juu zaidi.
God.
Lift up your hands higher.
Hey.
Like Warobosheke kaka.
Wewe.
We give you praise.
We give you praise, God.
Tunakupa sifa.
Ah, mama, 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 mama.
We give you praise. We give you praise.
Yererererere,
We give you all the honor. You are worthy. We give you glory. Wewe umeweka wimbo kinywani mwangu.
Hebu mwambie Mungu kitu.
Tell God something.
Mungu alifanye kazi.
Bwana, niziimbe sifa zako.
Ask God something.
Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu
Hallelujah. Yeka baba kante rema.
wewe uketie juu ya vyote,
Zende rebra kama mimimia. Minda rebre kerebes.
faizi zifike
Jesus. Jesus.
pako, wimbo
Yesu.
Jesus.
ukawe
Uwepo wa Mungu ni mkubwa asubuhi ya leo.
Presence of God is mighty in this house. The presence of God is mighty in this house.
Ramabashakarama. Yererebebe kantarama.
The glory of God is in this place.
Hebu endelea kumwambia Mungu kitu.
Continue praying to God.
Yes.
Rabakasete rebokoshete.
Yes.
Rimamakashakayata rabakasekeyanderebo.
wewe,
Ribokoshekeyandere. Jesus, we magnify your name.
wewe,
Lord, we glorify your name. Lord, we glorify your name.
wewe,
Lord, we exalt your name.
wewe,
Lord, you're magnificent.
Jesus. Jesus.
Oh, Lord, you are magnificent.
Jesus.
You are highly exalted. You're highly lifted up.
wewe,
Hebu Sema na Mungu katika uwepo wake siku ya leo.
Speak with God in His presence.
The power of God is in this house.
Nguvu ya Mungu iko katika nyumba hii.
Holy, holy
Holy. Can you give us a good sound, brother?
are you, Lord
Oh God.
Almighty.
Inua mikono yako juu tunapokwenda kumwomba Bwana.
Everyone lift up your hands to God.
Mungu yuko mahali hapa asubuhi ya leo.
The power of God is in this place this morning.
Yupo kwa ajili ya kutenda jambo jipya kwa ajili yako.
He's here to do a new thing for you.
Maisha yako yatabakia kama ilivyokuwa.
Your life shall not be as it was before.
Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki kama alivyokuwa.
Nobody ever encountered God and remained the same.
Uwepo wako na uwezo wa kubadilisha hali yako.
His presence has power to change.
Na neno lake linakwenda kutoka kwa ajili yako.
His word is coming forth for you.
Na neno moja kutoka kwa Bwana inaweza kubadilisha maisha yako milele.
And one word from God is enough to turn around your life forever.
Inua mikono yako juu zaidi.
Lift up your hands higher.
Mandoro brosakaya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako na moyo wa shukrani.
Father, in the name of Jesus Christ, we come before you with a heart of gratitude.
Tunainua jina lako takatifu katika nyumba hii,
We lift up your holy name in this house.
tukiinua taifa hili mbele zako kwa jina la Yesu Kristo.
As we lift this nation before you, in the name of Jesus Christ,
Mandorobo shakarama. Kwa siku ya leo Jehova, tunainua taifa hili mbele zako, taifa la Tanzania mikononi mwako.
on this day, oh God, we lift this nation before you, the nation of Tanzania into your hands.
Baba mwenye nguvu, wewe ukisipojenga jenga yako fanya kazi bure.
Almighty God, when you don't build, the one who builds does nothing.
Usipolinda e Mungu, kila anayelinda na kesha bure.
If you don't watch, oh God, whoever watches, watches in vain.
Tuombe ukalinde taifa hili Bwana, linde taifa la Tanzania.
Oh God, protect this nation. Protect the nation of Tanzania.
Tunaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Mandorobo Shakabahaya, Dr.
We pray for the president. In the mighty name of Jesus Christ.
Samia Suluhu Hassan, umbariki na umtunze, jalia maisha marefu, mpe hekima na maarifa Jehova kuongoza taifa kubwa hili.
Dr. Samia Suluhu Hassan, bless her and protect her. Grant her long life. Give her wisdom and knowledge to lead this great nation.
Mbariki makamu wa rais, umlinde na kumtunza.
Bless the vice president and keep him, oh God.
Bariki waziri mkuu
Bless the prime minister.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, umlinde Mungu mwenye nguvu.
In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Lord, preserve him, oh God.
Mandoro brakarobosa yerobobobo shaka yendorobobo saka.
In the mighty name of Jesus.
Bariki manaibu wa waziri mkuu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bless the vice premier, oh God. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mahakama makorobo shaka.
Oh God, I thank you for the judicial system. We thank you, God.
Bariki bunge letu, bariki Bwana kanisa lako la Tanzania, uinde na kuliinua Jehova.
Bless our parliament. Bless, oh God, the church of Tanzania. Protect it and lift it up, oh God.
Makarara baba shaka.
In the name of Jesus.
Baba, tunakubariki, uinde na upe sifa Jehova.
Oh God, we bless your name. Lord, quicken us, oh God.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu tende mambo ya ajabu kuliko yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi.
You are a God who fails not. You are a God who does wondrous things more than what we think, according to your power.
Bwana, nataka onyeshe mkono wako siku ya leo,
Lord, I want you to show your hand today.
dhihirisha ukuu wako siku ya leo
Manifest your greatness today, oh God.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba, bariki ibada hii, libariki neno lako Jehova, wabariki watu wako wanaposikiliza katika jina la Yesu Kristo.
Oh Father, bless this service, oh God. Bless your word, oh God. Bless your people as they listen. In the name of Jesus Christ.
Naomba na kuamini imekwisha kuwa, na watu wa Mungu waseme amen.
I pray and believe it's already done. And the saints of God say amen.
Naomba tumpe Yesu makofi makubwa
Let's give Jesus a good hand clap
na ukae katika uwepo wa Bwana.
and get seated in the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen and amen.
Naomba niwakaribishe katika nyumba ya Mungu siku ya leo.
I want to welcome you in the house of God today.
Ukisikie kwamba umekaribishwa,
Feel welcome today.
ujisikie kwamba umekaribishwa,
You must feel welcome today.
ujisikie kwamba umekaribishwa.
Feel welcome today.
Naomba utambue kwamba umekaribishwa.
Recognize that you have been welcome today.
Mpe Yesu makofi kama wewe ni ule.
Give Jesus a good big hand clap.
Wewe ambaye umekuja kwa lengo la kumwona Bwana, piga makofi makubwa na kelele.
If you came to see God, shout to the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Nasema hallelujah.
Amen.
Siku ya leo tunakwenda kuangalia neno la Mungu,
Today we are going to study in the Word of God
kuangalia nguvu ya kibali cha Mungu.
to see the power of the favor of God.
Wakati mtu anatembea na kibali cha Mungu,
When a person is walking under the favor of God,
Maisha yako yanaonyesha tofauti na mtu mwingine wa kawaida.
Your life is different from an ordinary person.
Naam, nataka nikufundishe kujua kutembea na kibali cha Mungu.
And I want to teach you to know how to walk with the favor of God.
Na kibali cha Mungu ni nini?
And what is the favor of God?
Ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu,
It's living a life which is pleasing to God,
lakini ukiwa umekubalika mbele za Mungu kwa namna ya ziada.
but you have also been accepted before God.
Is extraordinary kind of level.
Kwa kiwango kingine.
This is what I'm talking about.
Hiki ninachozungumzia,
Kwamba kila mmoja wetu anatafuta kuishi maisha yenye kibali mbele za Bwana.
that every one of us is seeking to live a life of favor before God.
Na maisha hayo yatakufanya uonekane wa tofauti na ndugu zako wengine.
And that life shall differentiate you from your other brethren.
Mtu ambaye anaishi na kibali cha Mungu,
The one who is living in the favor of God,
maisha yake ni ya tofauti, namna ya kufanya kazi ni tofauti, na kibali cha Mungu kitakufanya ufike mahali ambapo ndugu zako hawajawahi kufika.
his life is different. And even the way he works is unique. And the favor of God shall take you places where your brothers and sisters have never gone.
Kibali cha Mungu juu ya mtu
The favor of God upon a man
kinakuwezesha kutenda mambo ambayo watu wengine hawawezi kwa urahisi.
enables you to do things which other people cannot.
Hauwezi ukapingana kibali cha Mungu.
You cannot oppose the favor of God.
Hauwezi ukapambana kibali cha Mungu.
You cannot fight the favor of God.
Maombi yangu siku ya leo ni kwamba Mungu akufanye ukubalike mbele zake.
My prayer tonight is that God to make you acceptable before Him.
Kama umenielewa sema haleluya.
If you understand me, shout and say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Hebu tuangalie Mwanzo 39.
Let's look in Genesis 39.
Genesis 39.
Mwanzo 39.
Mwanzo sura 39 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
Genesis chapter 39. From verse 1 up to verse 6.
Kama uko pale sema amen.
If you have reached, shout amen.
Sema haleluya.
Amen.
Hizi ni habari za mtu anaitwa Yusufu.
This is a story of a young man called Joseph.
Biblia inasema alipokuwa kijana mdogo,
The Bible says when he was a young boy,
Mungu alimpa ndoto.
God gave him a dream.
Akaanza kundota ndoto za maisha ya baadaye.
And he was dreaming about greatness in the future.
Lakini akawa na kibali mbele za Mungu na mbele za baba yake.
And he was favored before God and before his father.
Alikuwa na kibali mbele za baba yake na mbele za Mungu.
He had favor before his father and before God.
Na kibali hiki kinaweza kuletea shida,
And this favor can attract trouble.
kwa kuwa kibali cha Mungu kinavutia ushindani, kinavutia uadui, kinavutia wivu.
Because the favor of God attracts competition, attracts enmity, it attracts jealousy.
Lakini habari njema nizo nazo, watu wakupende wasikupende, wakuonee wivu wasikuonee wivu, ukiwa na kibali cha Mungu mambo yako hayana mshindani.
But the good news I have, whether people love you or not, whether they're envious of you or not, when you have the favor of God, nobody can compete against you.
Nasema hakuna kushindana wewe.
There's no one who can compete against you.
Kama umenielewa piga makofi useme haleluya.
If you understand me, shout amen.
Yasakarabasuka. Sikiliza, soma tusome pale.
Let's read in that portion of scripture.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaiweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Hebu sema amen.
Amen and amen.
Amen.
Unajifunza nini katika sehemu hii ya maandiko?
What do you learn from this portion of scripture?
Yusufu aliyekuwa na kibali mbele za Mungu,
Joseph, who had favor before God,
ndugu zake walimuonea wivu.
his brothers were envious of him.
Nataka nikutie moyo, kama kuna mtu anakuonea wivu, wala usijali.
I want to encourage you. If there's anybody who is envious, don't worry.
Hiyo ni ishara kwamba wewe umekubalika zaidi, umekubalika zaidi.
That is a sign that you have been accepted more than him. That have been accepted.
mambo yako yanatisha, mambo yako sio ya kawaida.
More than him. That your things are threatening them. That you're not ordinary.
Kama unanielewa, piga kelele useme haleluya.
If you understand, shout hallelujah.
Wow. Nitingishie mtu mwambie tafuta kuwa na kibali mbele za Mungu.
Tell your neighbor, seek to have favor before God.
Shake your neighbor and tell him or her,
Mwambie jirani yako, mtikiso, mwambie
you need to have a favor with God.
unahitaji upate kibali kwa Mungu.
Taji kibali kwa Bwana.
You need favor with God.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amina.
Usishindane na mtu yoyote.
Don't compete with nobody.
Mtafute Mungu upate kibali mbele zake.
Seek God and find favor before him.
Mtafute Mungu kubarike mbele zake.
Seek to be accepted before God.
Ukisha kubarika mbele za Bwana, hautakuwa na mshindani tena.
When you are accepted before the Lord, you shall not have an equal competitor.
Hebu sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Yusufu ndugu zake akamwonea wivu,
The brothers of Joseph were envious of him,
wakamuuza kwa za watumwa.
and they sold him to the Midianites.
Nataka nikwambie, popote mwenye kibali anapofika
I want to tell you, wherever the favored arrive, they prosper wherever they go.
anashamiri popote. Ninakuona unashamiri, ninakuona unashinda, ninakuona unafanikiwa.
You are going to prosper. I can see you blossoming. I can see you prospering.
Kama huyo ni wewe, ruka juu, piga kelele, useme amen.
If that is you, jump up and shout before the Lord.
Haleluya.
Amina.
Tulia usikilize.
Please stand still and listen.
Mtu mwenye kibali mbele za Bwana,
A man with favor before God,
ukimtupa sehemu, unakuwa hujamtupa bali umempanda.
when you throw him somewhere, you have not thrown him away, you've planted him.
Mwambie jirani yako, sijatupwa bali nimepandwa.
I have not been discarded, I've been planted.
Oh my God. Akasema hebu tumtupe huyu Elisha, huyu tumtupe huko mbali. Kumbe huko hawajakutupa, wamekupanda.
They have not discarded you, they have planted you.
Ndio taratibu. Huko walipokutupa,
Wherever they discarded you,
popote wanapokutupa wewe,
wherever they discard you,
popote wanapokuweka kwa fitina,
wherever they throw you because of jealousy,
Mungu anakufanya ushamiri huko huko ili wajue kwamba Mungu ni Bwana.
God empowers you to blossom wherever so that they may know he's God.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi sijatupwa bali nimepandwa.
Tell your neighbor, I am not discarded, I am planted.
Wangapi wamepandwa katika nyumba ya Bwana?
How many are planted in the house of God?
Mbona utabasamu sasa kama umepandwa kweli kweli? Yaani unasema nimepandwa. Waliopandwa wafanye hivyo jamani.
Stop frowning. Stop.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alipoambia ndoto zake,
When he told his brothers his dream,
wakaona wivu zaidi.
they became more envious.
Sio kila mtu unapaswa kumwambia mambo yako.
You're not supposed to share your issues with everyone.
Hamjanielewa.
You've not understood me.
Kinachokupa shida wewe,
What's causing trouble to your life?
ukipata ka ujumbe
When you get a simple message,
unakasambaza kutoka Nyakato mpaka wapi? Mpaka Kishiri.
you begin broadcasting it everywhere.
Kumbe kule katikati kuna watu wenye wivu 100 na zaidi.
Among those people, there are those who are jealous of you.
Wanaanza kukufunga, wanaanza kukemea, wanaanza kukesha na ili uharibikiwe. Ndugu yangu, ukipata jambo lako usiliseme kabla halijatokea.
When you get something, don't broadcast it before it happens.
Jifunze kuwa na watu maalum wa kuwashirikisha mambo yako ya ndani.
Learn to have special people to share with them.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amina.
Amen.
Hebu ongeza makofi useme amen. Ongeza makofi makubwa useme haleluya. Mtu mwenye kibali mbele za Bwana
A man who has favor before God,
hawezi kumzika ukamweza.
you cannot compete against him and overcome him.
Hawezi kumzika, hawezi kumzika. You cannot bury him.
You cannot bury him.
Ukimzika ndiye anakwenda kuota zaidi.
When you bury them, they grow up
Wanashamiri kama nini?
and they blossom like cedars, like a palm tree.
Like a tree. Hallelujah.
Kama mierezi.
Sema hallelujah.
Amina.
Sema hallelujah.
Amina.
Sema hallelujah.
Amen.
Walipomuuza kwa Wamisri,
When they sold him to the Egyptians,
kumbe wanampeleka mahali pa kwenda kufanikiwa.
they were taking him where he's going to prosper from.
Unajua transfer zingine hauendi kwa uzuri.
Some transfers don't go when you have wanted to go.
Adui ndiye anayekupeleka mahali pazuri zaidi.
Sometimes it's your enemy who propels you to your future.
Biblia inasema mpende adui yako.
The Bible says, love your enemies.
Kwa nini?
Why?
Adui ndiye anayekuambia ukweli.
The enemy is one who tells you the truth.
Marafiki wanakudanganya.
The friends, they sugarcoat you.
Wanakupaka mafuta ya uongo.
They sugarcoat you.
Lakini adui anakusema mpaka unafunga kuliko kawaida.
But the enemy tells you the sincere truth.
You know what?
Unajua kwa nini?
Maneno yanayombadilisha mtu sio maneno ambayo unapenda kuyasikia, ni yale ambayo unapaswa kuyasikia.
The words that change you are not the ones which you want to hear. They're the ones which you're supposed to hear.
Ni machungu lakini yanabadilisha zaidi.
They are bitter, but they are transformative.
Ni machungu lakini ana nguvu ya kubadilisha.
They are bitter, but they have power to change.
Yusufu, ndugu zake Yusufu
Joseph, the brothers of Joseph,
wakamchukia kuliko maelezo.
they hated him more than before.
Hawakuvumilia uwepo wake.
They could not endure his presence.
Unajua kuna watu ambao hawavumilii mafanikio yako, eh?
Therefore, who are not happy with your success.
Kweli si kweli? Ulipokuwa huna kitu walikupenda kabisa.
When you were little, they loved you.
Ulipoanza kuinuka ndio yani hata salamu wamefanya nini?
When you began blossoming,
Salamu imekata.
they could not even address you properly.
Hata kusalimia, hata salamu.
Even greeting you.
Haleluya.
Amina.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema na mtu hapa katika nyumba siku ya leo.
Am I speaking to someone in the house?
Watu wanapenda watu ambao hawana kitu.
They love those who have nothing.
Ukianza kufanya vitu vikubwa unaamsha adui kukuonyesha kwamba yupo. Lakini nataka nikwambie, adui ainuka siinuke, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko nje.
Whether the enemy arise against you or not, the one who is in you is greater than the devil in the world.
Haleluya.
Amen.
Wakamuuza Yusufu, wakajua amemmaliza.
And they sold Joseph. And they thought I'd finished him.
Ndugu zangu mpendwa, wapendwa wa Mungu, mtu mwenye kibali kwa Mungu hauwezi kummaliza.
My beloved brethren, the beloved of God, a man who has favor before God, you cannot destroy them.
Hakuna atakayeona mwisho wako.
No one will see your end.
Hakuna atakayeona mwisho wako.
Nobody will see your destruction.
Hakuna atakayeona mwisho wa utumishi, mwisho wa biashara yako, mwisho wa watoto wako, kwa kuwa ndani ya maisha yako kuna kibali cha Jehova.
I said no one will see the end of your ministry, the end of your business, the end of your children. Because in your life, there is the favor of God.
Alipokwenda Misri,
When he went to Egypt,
ndio sura ya 39 inakuja.
that's when chapter 39 begins.
Akiwa sokoni, kwenye soko la watumwa,
When he was in the slave market,
akanunuliwa na mkuu wa majeshi wa Misri.
he was bought by the captain of the army of Egypt,
Mkuu wa majeshi wa Misri
the chief of defense forces of Egypt.
akaenda nyumbani kwake.
And he went in his house.
Biblia kwangu inasema
My Bible says,
akiwa nyumbani kwa Potifa,
when he was in Potiphar's house,
nyumba ya Potifa ilifanikiwa kwa kila kitu.
the Potiphar's house prospered in everything.
Potifa akafanikiwa nyumbani na mashambani
And Potiphar prospered in his house and in his farms
kwa sababu ya Mungu wa Yusufu,
because of the God of Joseph.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Because God was with him.
Biblia ya Kiswahili inasema kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu.
The Swahili translation says, because the grace of God was with Joseph.
Lakini tafsiri ya Kiingereza inasema
But the English translation says,
the house of Potiphar prospered because God's favor was upon Joseph.
kwamba nyumba ya Potiphar ilifanikiwa kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Yusufu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Tafsiri yako ya Kiswahili inasema kwamba nyumba ya Potiphar ilifanikiwa kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu ya Yusufu.
The Swahili translation says, Potiphar's house prospered because the grace of God was upon Joseph.
Lakini ya Kiingereza inasema nyumba ya Potiphar ilifanikiwa kwa sababu Yusufu alikuwa na kibali mbele za Mungu.
But the English translation says, Potiphar's house prospered because Joseph had the favor of God upon him.
Amen. Amen.
Amen.
Naomba kuanzia siku ya leo Mungu akupe kibali cha nguvu.
So from today, may God give you greater favor.
Mungu akujalie neema.
May God grant you grace.
Mungu akupe double favor.
May God give you Of favor.
Kama ni wewe piga kelele kuliko wengine.
If that is you, shout more than anyone else.
Woo! My God.
Amina.
Nasema haleluya.
Amen.
Yusufu akiwa ndani ya nyumba ya Potifa,
When Joseph was in Potiphar's house,
adui akainua vita.
the enemy brought battle.
Unajua mtu aliye na kibali mbele za Mungu pia vita yake huwaga haishi.
You know, if you have favor of God, you are always fought against.
No, you have battles every day.
Una vita kila siku.
You have battles left and right.
Unakuwa na vita kushoto na kulia.
Lakini habari njema ni kwamba vita ije kulia au ije kushoto, iwe kubwa au ndogo, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda.
But the good news is, whether battle comes on the right or on the left, whether it's great or small, you are more than a conqueror in Christ Jesus.
Wangapi anasema amina kubwa?
Shout a big amen.
Vita yako sio kwa bahati mbaya.
Your battle is not by accident.
Niangalizie jirani yako machoni, mwambie vita yako sio kwa bahati mbaya,
Vita yako sio kwa bahati mbaya.
ina sababu.
There is a reason why.
Mwangapi anajua vita yako ina sababu?
How many know that their battle has a reason?
Naomba utulivu. Hallelujah, hallelujah.
Amina.
Your battle is not by accident.
Vita yako sio kwa bahati mbaya.
Ni adui anajua kiwango cha kibali ulichonacho mbele za Mungu, anajaribu kutingisha, lakini nataka nikwambie Mungu wetu hatingishiki.
Our God is unshakable.
Hautayumba mwaka huu, hautayumbishwa mwaka huu.
You're not going to be shaken this year. You shall be shaken this year.
Kama unajua huu ni mwaka wako wa kibali, hebu inuka useme amen.
If you know this is your year of favor, stand up and shout amen.
This is my year of favor.
Huu ni mwaka wangu wa kibali.
Hey!
Hallelujah.
Wangapi wanajitabiria kibali cha Mungu?
How many prophesy favor upon it?
Hebu inuka useme huu ni mwaka wangu wa kibali.
Stand up and shout, this is my year of favor.
Mpaka kule mwisho usema ni mwaka wangu wa kibali.
I want to hear those in the back, this is my year of favor.
Wow. Ehe, kaa kidogo, kaa kidogo. Labda unauliza sasa mchungaji, umeona nini?
What have you seen, Pastor?
Nimeona vita yako.
I've seen the battle going through.
Nimesikia maneno ambayo umesemwa.
I have heard rumors about you.
Hiyo ni ishara ya kutosha kwamba unapokwenda panatisha, unapokwenda ni bora, unakwenda mahali pazuri zaidi. Ndio maana vita imekuwa kubwa. Kama unaamini sema amina.
That is a sign that your future is bright. That's why your battle is so great.
Your tomorrow is more better than yesterday.
Kesho yako ni kubwa kuliko jana.
Ndio maana una vita siku ya leo.
That's why you have battle today.
Vita yako sio ya kukuangamiza, bali ni ya kukufanya uwe imara, ili ukifika kule uwe mwanamke bora, uwe mwanamume bora, uwe binti bora, uwe mwimbaji bora. Nisikie mtu ambaye anapiga kelele kama radi.
Your battle is not there to destroy you. Your battle is there to equip you to be a better person.
To equip you to be a better preacher.
Kukuwezesha kuwa mtu mwema, mtu bora zaidi, mhubiri mzuri zaidi.
A better preacher. Inauma lakini ndio ukweli.
It pains, but it's the truth.
Wangapi wanataka kukubali ukweli?
How many want to accept the truth?
Maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli mtaijua itawafanya muwe huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
The scriptures say, and you shall know the truth, and the truth you know shall set you free, and you shall be free indeed.
Yusufu mambo yakiwa yanaenda vizuri,
Joseph and everything was going okay.
the house was prospering,
Nyumba ilikuwa inafanikiwa sana.
even things in the country.
Hata kwenye mashamba huko
He was having favor and very powerful thing going on.
alikuwa na kibali na mambo makubwa yanaendelea.
The wife of Potiphar wanted to destroy everything.
Mke wa Potiphar akataka kuharibu kila kitu.
Akatamani kumkosesha.
And he wanted to tempt Joseph.
Ukitaka kutunza kibali cha Mungu, jitunze katika mambo ya utakatifu.
If you want to keep the favor of God upon you, live in holiness.
Usikubali kuwa mtu ovyo ovyo, kupelekwa ovyo ovyo.
Don't compromise your values.
Yusufu akamwambia mke wa Potifa,
And Joseph told Potiphar's wife,
nimepewa kuchunga kila kitu,
everything here been, it is under me,
lakini wewe ni mali ya bosi wangu,
but not you, because you belong to my boss.
siwezi kugusa nikakosea Mungu wangu.
I cannot sin against God.
Watu wenye kibali cha Mungu wanajua kujitunza katika kumcha Mungu.
People who have the favor of God, they know how to preserve themselves in holiness.
Lazima siku zote ujue kuchambua ni mtego gani adui amekuwekea.
Every day of your life, you have to discern what traps the enemy has put in your way.
Lazima ushinde mitego ya adui, na ukishinda utakuwa ushuhuda.
You must overcome every trap of the devil.
And when you overcome, you shall become a testimony.
Kwa sababu nyuma ya kila majaribu kuna ushuhuda.
Because behind every trial and temptation, there is a testimony.
Ninakuona unashinda, nakuona unavuka mpaka ng'ambo.
I see you overcoming. I see you crossing over. And to the other end.
Wangapi wanasema ni mwaka wangu wa kuvuka?
How many say this is my year of crossing over?
Haleluya!
Amen.
Woo! Wakampeleka gerezani.
And he was put in prison.
Yusufu akawa gerezani.
And Joseph was in prison.
Alipokuwa gerezani alikuwa mfungwa tofauti.
When he was in prison, he was a different slave, prisoner.
Popote utakapokuwa, popote utakapokanyaga, hautakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu kibali cha Mungu juu yako.
Wherever you go, wherever you step, you're not going to be ordinary. Because the favor of God is on you.
Akiwa gerezani, Bwana akampa kutafsiri ndoto.
When he was in the prison, God granted him to interpret dreams.
Yaliyoshindikana yatawezekana kwako.
Whatever is impossible shall be possible with you.
Bwana atakupa ufunuo.
God shall give you revelation.
Bwana atakupa mwongozo.
God shall guide you.
Mungu ataongoza hatua zako.
God shall guide your steps.
Hebu piga kelele useme haleluya.
Hallelujah!
Sikiliza.
Listen.
Yusufu akiwa gerezani,
When Joseph was in prison
kibali cha Mungu juu ya maisha yake, Farao wa Misri akaota ndoto.
and the favor of God is upon him, Pharaoh, the king of Egypt, had a dream.
No, hakuna aliyetafsiri ndoto hiyo.
Nobody was able to interpret that dream.
Waganga wakaitwa wakashindwa.
The witches and magicians were called, they failed.
Nchi nzima ikataharuki.
And it caused a lot of trouble.
Wakasema kuna mtu ndani ya gereza
And one of them said, there is a young man in the prison
ana roho wa Bwana anaweza kujua hekima hii.
who has the Spirit of God. He knows this wisdom.
Akaletwa mbele ya Farao.
And Joseph was brought before Pharaoh.
Mungu akamjalia kutafsiri ndoto.
And God granted him to interpret that dream.
Kwa kifupi ilikuwa ni kwamba Misri iende katika miaka 7 ya mafanikio
In brief, Egypt was to go through 7 years of great abundance
na mavuno mengi
and great harvest,
na miaka 7 ya njaa kubwa.
and 7 years of great drought and famine.
Yusufu akatafsiri ndoto.
And Joseph interpreted that dream.
Mfalme akafurahi na watu wake.
And the king was happy with his people.
Naomba nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Popote adui atakapokuweka,
Wherever the devil will throw you,
usifikiri kwamba huo ni mwisho.
don't think that is your end.
Kumbe mwanadamu anapoishia ndipo Mungu anapoanzia.
Where man ends, that's where God begins.
Wanadamu hapoishia ndipo Mungu anapoanzia.
Where man stops, that's where God begins.
Huo sio mwisho wa biashara yako.
That's not the end of your business.
Huo sio mwisho wa ushindi wako.
That's not the end of your victory.
Huo sio mwisho wa uzuri wako.
That's not the end of your goodness.
Pale wanapoishia wanadamu na shetani anapoishia ndipo Yesu Kristo anapoanzia.
Where man ends and where the devil stops, that's where Jesus Christ begins.
Naona kuinuliwa kwako.
I see you lifting up.
Naona kuinuliwa kwako.
I see your promotion.
Naona mafanikio yako.
I can see your prosperity.
Oh, kama ni wewe piga kelele useme amen.
If that is you, shout and say amen.
Woo! Ha! Walipomweka gerezani maadui zake walishangilia
When he was in prison, his enemies rejoiced.
kwamba huyu amekwisha sasa.
They thought they had vanquished him.
Kumbe ilikuwa ni mahali pa maandalizi
It was a preparatory place so that he may enter the palace of Egypt.
kwa ajili ya kwenda ikulu ya Misri. Naomba ujiandae.
So prepare yourself.
Naona watu wanainuliwa kwa kiwango cha juu.
I see people being promoted higher.
Anza kujiandaa.
Begin preparing yourself.
Wangapi wanajiandaa kwa ajili ya mambo makubwa?
How many are preparing for greatness?
Jesus. My God, my God. Genesis.
Mwanzo
My God, my God. Wangapi? 41:38.
chapter 41 verse 38.
241. Mwanzo 38. Mwanzo 41 mstari 38 mpaka 41.
Genesis 41 from verse 38 to 41.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Listen to me.
Mnisikilize.
Kibali cha Mungu kinakufanya uwe wa kipekee.
The favor of God makes you unique.
Na watu wanaokupenda sio kupenda basi watasema kwa namna hii
And even those who hate you will say,
tupate mtu nani kama huyu?
where shall we find one like this one?
Hebu soma Moses wasikie.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu
Yaani Tupate wapi mtu wa kiwango hiki?
Where can we get a man like this one?
Mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, mtu aliyejaa hekima namna hii, mtu aliyejaa majawabu, mtu anayefanya mambo ambayo wengine hawafanyi.
A man who has the Spirit of God in him. A man who's full of such wisdom. A man who's full of answers. A man who does what others cannot.
Kibali cha Mungu kinakufanya uwe wa kipekee, kinafanya watu watambue ulichonacho, na kile ulichonacho hakitakuwa na mshindani.
The favor of God enables you to be unique. And people recognize what you have. And whatever you have shall have no competitor.
Farao akasema, tupate wapi mtu wa namna hii?
And Pharaoh said, where can we get a man such this one?
Naomba watu wa Mwanza waanze kusema, tupate wapi dada huyu wa namna hii?
Your people Mwanza. Let people say, where shall we get such a woman?
Tupate wapi mhubiri wa namna hii?
Where shall we get such a preacher?
Tupate wapi mfanyabiashara wa namna hii?
Where shall we get such a businessman?
Tupate wapi mwimbaji wa namna hii?
Where shall we get such a singer?
Hebu kama unatamani kiwango hicho, sema amina kubwa na useme amen.
If you desire that level, stand up and say amen.
Huyu ni mtu mkuu,
This is a great man,
mkuu wa nchi.
the leader of the country.
Kibali cha Mungu
The favor of God
kinakufanya utembee kwenye mitaa ya wakuu,
makes you to walk in the avenues of greatness.
on the streets of the great.
Kwenye mitaa ya wakubwa.
Kibali cha Mungu.
The favor of God.
Na kuomba usikate tamaa,
Don't get discouraged.
na kuomba usichoke, usifikiri hapo ulipo ni mwisho.
Don't get tired. Don't think that's your end.
Ninakutabiria kwamba huo ni mwanzo, unapoenda ni pazuri.
I prophesy upon you that this is the beginning. Where you're going so much better.
Wangapi anajua kwamba hawajafika mwisho?
How many of them they have not come to the end?
Hebu punga kama tunaelewana.
Hallelujah.
The favor of God
Kibali cha Mungu
causes you to walk on the streets of the great.
kinakuwezesha kutembea kwenye mitaa ya wakuu.
Yusufu mbele ya Farao,
Joseph before Pharaoh.
kile kibali cha Mungu kikafanya Farao akiri hivi.
The favor of God upon him made Pharaoh to confess like that.
Farao akawaambia watumwa wake,
And Pharaoh said unto his servants,
tupate wapi mtu kama huyu
where can we get a man such as this one?
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
A man with the Spirit of God in him.
Sikiliza. Farao akamwambia Yusufu,
And Pharaoh said unto Joseph,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
for as much as God has showed thee all this,
hapana mwenye hekima, mwenye akili na hekima kama wewe.
there is none so wise like you.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
You shall be over my house,
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa,
and according unto your word shall all my people be ruled.
na katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe, wengine wote watakuwa chini yako.
Only in the throne shall I be greater than you.
Kibali cha Mungu kinakufanya kuwa mkuu.
The favor of God makes you great.
Ukiwa chuoni wewe ndio wa juu, ukiwa kwenye biashara wewe ndio wa juu, ukiwa kwenye utumishi wewe ndio wa juu, na hakuna mtu atakayekuwa mkuu zaidi yako.
In the university, you're higher. In the business, you're higher. In ministry, you're higher. And nobody shall be greater than you.
Hey! Oh my God. Soma Moses 41.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Wangapi wanashangaa?
How many are getting surprised?
Huyu alikuwa ni mgeni,
This was a foreigner.
ni mtu wa nchi ya Kanaani,
He's from another country.
anakwenda kutawala Misri yote.
He's ruling now Egypt.
Kibali cha Mungu kinakwenda zaidi ya katiba za nchi.
The favor of God goes beyond the constitution of the country.
Ya.
It goes beyond the boundaries.
Farao akasema, kwa kibali hiki ulicho nacho, kwa hekima hii na maarifa haya, nimekuweka utawale juu ya nchi ya Misri.
And Pharaoh told Joseph, because of the favor upon you, because of this discreetness and this knowledge, I have set you to rule over all Egypt.
Mimi nataka niseme, Farao hakumweka yeye, ni Mungu wa mbinguni aliyemweka Yusufu juu ya Misri.
I want to say to you, the Pharaoh didn't appoint him. It's the God of heaven who appointed Joseph over Egypt.
Nataka nikwambie, hapa chuoni hawajakuweka watu, umewekwa na Mungu.
I want to tell you, child of God, in the university, they have not appointed you by man. It is God who appointed you.
Hapa ulipo hujawekwa na elimu yako, umewekwa na Mungu.
Where you are, it's not your education. It is God who appointed you.
Nataka niseme na wewe, hiyo biashara ulionayo, hayo maisha ulionayo, hujajiweka wewe, umewekwa na Mungu.
I want to speak to you. The business that you have, the life that you have, you have not appointed yourself. It is God Almighty.
Hebu sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hapa nilipo nimewekwa na Mungu.
Where I am, it's God who has appointed me.
Watu wanaweza kukupigia kura,
People may vote you into power.
watu wanaweza kukupigia kura, watu wanaweza
People may vote you.
Wakaweka jina lako sehemu.
People can recommend your name to somewhere.
Lakini maandiko yanasema mwanadamu hawezi kupokea chochote kisipoachiliwa na mbingu.
But the scriptures say a man can receive nothing unless heaven releases it.
Nitingishie mtu muulize, umeelewa hayo?
Do you understand?
Yamekuingia vizuri? Anza kuwa mtu wa shukrani.
Learn to be a man of thanksgiving.
Amen.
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 Amina.
Amen. Nisikie amina kubwa tunapokwenda kumaliza. Mtu mwenye kibali cha Mungu
A man with the favor of God, they don't have revenge in their heart.
huwa hana kisasi. Mwambie jirani yako, acha ubaya, acha ubaya.
Stop being avengeful.
Acha fitina, acha wivu, acha ushindani, acha, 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 acha.
Put away jealousy, evil competition.
Hata aliyekutendea mabaya akija, msamehe, ujue Mungu amemleta ili umuonyeshe ukuu wa Mungu.
Even those who did you bad, forgive them and show them the goodness of God.
Naona mchangamko inaonekana kama hamuelewi. Hallelujah.
Amina.
Sikiliza. Napokwenda kumaliza.
As I finish.
Before I wind up.
Okay. Napokaribia kumaliza.
Finish.
Sawa sawa.
Njaa ikaanza katika mataifa yote wakati ule.
And famine came in all countries in that time.
Kama alivyoota Farao.
As Pharaoh had dreamt.
Haikuwa Misri peke yake, hata kule Kanaani kwao waliomuuza kwa watumwa wakashikwa na njaa.
It was not only in Egypt, even in Canaan, those who sold him, famine came there.
Unajua kuna mtu ambaye Mungu amemweka awe mtafuta mkate kwa ajili yako, huyo muombee, wala usimfukuze. Wala ambao unawazidi viwango vya maisha wasaidie kwa kadri ulivyo navyo kwa sasa.
Help those who are below you in the standard of life, according to your ability.
Hello?
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Njaa ikakamata dunia nzima.
And famine came into all the world.
Na kule Kanaani waliomuuza wakaumwa na njaa.
And even those who sold him had famine too.
Ikabidi waje kutafuta chakula Misri.
And they came to look for food in Egypt.
Na anayeongoza chakula mwenye mamlaka ya juu ambaye ni waziri mkuu ni Yusufu aliyemuuza.
And the highest authority was Joseph, whom they sold.
Ndugu zangu, kama kuna mtu Mungu amempa roho ya kusaidia, huyo mtu mpende na umuombee kila siku.
If there is a man who is helping you, love that person and pray for them every day.
Tena muombee aishi, akifa utalia. Amen. Yale mabaya mlionikusudia
The evil that you did to me,
Mungu aliyageuza kuwa mema.
God turned it into well.
Ule ubaya mlionichimbia ninyi, Mungu ameugeuza.
The evil that you connived against me, God has turned it around.
Mimi naongoza Misri sasa.
Now I am the leader of Egypt.
Naomba muombe Mungu, wanaokutakia mabaya, wanaokuchimbia shimo, wanaokuwekea vikwazo, wanaokusema vibaya, waishi milele, wawe salama, ili utakapoinuliwa juu wakuone kwenye nafasi ya maana.
So pray to God that those who wish you bad, those who are digging pits for you, those who are putting obstacles, those who are backbiting you, so that they may live longer, they may be safe, so that when you're promoted up, they shall see you in a higher position.
Hebu piga kelele useme haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Amen.
Wakiwa nyumbani kwake
When in Joseph's house,
akawaandalia chakula kizuri.
he prepared for them a good bouquet, a good banquet.
Wakati wanakula
As they were eating,
akawaambia,
he told them,
mimi ndio Yusufu,
I am Joseph,
mimi ndio mkuu katika nchi hii.
whom you sold into Egypt. I am the leader of this country.
Mungu amenilinda mpaka hapa.
God has preserved me to this day.
Nenda mkamlete na baba yangu
Go and bring my father also,
ili mkafurahie mema Mungu aliyonifanyia.
so that he may enjoy the goodness that God has done me.
Nataka nikufundishe kitu kimoja.
I want to teach you something here.
Ninyi watu wa Mungu, Mungu akikupa nafasi, saidia watu wote bila kubagua.
People of God, When God gives you a position, help all people without segregating them.
Usibague wale watakao kurudishia mbegu hiyo.
Don't segregate against people.
Panda mbegu kwa watu wote.
Just plant a seed in everyone.
Akawatendea wema.
And he did them good.
Biblia inasema wakamleta na baba yao, akatafuta eneo zuri inaitwa Gosheni,
And the Bible says they brought their father also. And he looked for a good land called Goshen,
yuko imejaa maji na mifugo inakaa vizuri.
full of water and animals also would flourish.
Mtu mwenye kibali cha Mungu
A man with the favor of God
anakuwa ndio chanzo cha mafanikio ya ukoo mzima.
is the source of prosperity in the whole clan.
Na kawaida kwenye familia moja au kwenye ukoo,
In a clan or in a family,
Mungu huweka kibali chake juu ya mtu mmoja
God always sets his favor upon one person
ili afanikiwe kwa ufunguo wa mafanikio ya familia hiyo.
so that it may become the key of the success of that family.
Naomba Mungu akufanye kuwa wewe.
May God make you the key.
Naomba wewe katika ukoo wenu, na wewe katika familia yenu, mtu mmoja ambaye amepata kibali kwa ajili ya kuinuliwa kwa walio wengi.
May you be the key in your clan. May you be the key in your family. One man with favor for the promotion of many.
Simama kwa miguu yako hapo ulipo.
Stand up upon your feet where you are.
Hallelujah.
Amina.
Mandarabasikaya. Hallelujah. Jesus. Stand on your feet.
Kila mtu simama kwa miguu yako.
Mungu akupe kibali.
May God give you favor.
Yeah. Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Kibali cha Mungu
The favor of God
inakupa kufadhiliwa na watu waliokuzunguka.
makes you be favored by people around you.
Kibali cha Mungu kinakufanya usitoke patupu pale ulipofanya kazi.
The favor of God makes you to not go empty-handed where you are working.
Ninatabiri juu ya mtu hapa, pale ulipowekeza hautatoka patupu.
I prophesy upon someone here. Where you have invested, you're not going to come empty.
Pale ulipoajiriwa hautatoka patupu.
Where you are employed, you shall not go empty-handed.
Hebu piga kelele useme haleluya.
Hallelujah.
Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse, niguse tena,
Mikono yako juu wakati tunaimba.
niguse tena, ninaomba
No.
uniguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba uniguse, niguse tena, niguse, ninaomba uniguse, niguse tena, Bwana, ninaomba uniguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba uniguse, uniguse tena, niguse tena. Oh. Tumsifu,